Wataalamu wawili tu pekee wenye ujuzi wa kutibu ugonjwa wa kifafa hapa nchini. Hii ni kulingana na kamati ya kitaifa ya kuwasaidia waathiriwa wa ugonjwa wa kifafa. Siku 3 kabla ya kuadhimisha siku ya kupambana na ugonjwa huo duniani, kamati hiyo sasa inaitaka serikali kutoa msaada zaidi katika vita dhidi ya unyanyapaa unaohusishwa na kifafa. Tupate taarifa hiyo.
Wakati wa maandalizi ya kuadhimisha siku ya kifafa duniani, mwenyekiti wa kamati hiyo amesema serikali inahitaji kuwekeza rasilimali zaidi katika kutoa matibabu kwa wagonjwa wa kifafa pamoja na kuhamasisha Wakenya ili kumaliza unyanyapaa unaohusishwa na kifafa.
But can they be able to do more? So the answer is yes, especially with investment, and that is investment in making the drugs available. And that's not only the old generation drugs, but also the new generation drugs, but also training the healthcare providers. So those are some of the areas that we think we need to engage the government so that they can make a more contribution.
Zaidi, kamati hiyo imesema wagonjwa wengi wa kifafa hawapati matibabu na dawa kutokana na ukosefu wa wataalam wenye ujuzi wa kutibu ugonjwa huo.
That's the reason why we would say we don't have enough experts to handle epilepsy in its fullest. We have neurologists who look at it holistically, but currently we are only talking of about 2 epileptologists. These are guys who have just specialized fully on epilepsy treatment. So some of the epilepsy patients are handled at psychiatric clinics, and the third part is that you realize someone is being treated for epilepsy and in actual sense he has psychological or psychogenic seizures and vice versa.
Kasisi Frederick Beuchi ni mmoja wa Wakenya walio katika mstari wa mbele katika kampeni ya uhamasishaji wa kifafa.
Living with epilepsy is not something that is so easy. There's a whole issue of acceptance first, but most importantly, again, the whole issue of having a very supportive family that can walk the journey with you.
Huku siku ya kifafa duniani ikiadhimishwa Jumatatu ijayo, Wakenya wanaofikia milioni 1.5 wanaishi na kifafa nchini, huku wengi wakiwa bila namna ya kupata dawa muhimu za kupunguza makali ya ugonjwa huo unaoonekana kama uchawi katika jamii nyingi hapa nchini. Waris Kimathi, LookUp TV, Nairobi.